Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji wa U Media ama Upashanaji Habari. Ninakushukuru sana kwa kuendelea kushiriki nami katika makala hii fupi ya kuhusu orodha ya mababa watakatifu kuanzia Mtume Petro hadi kufikia Baba Mtakatifu wa 265, Baba Mtakatifu Francisco. Na ninakushukuru pia kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na vile vile kuacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii ambayo unaisikia kwa lengo la kuchangia mawazo ama kukosoa, lakini vile vile kwa lengo la kuelimisha. Kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Nikusii, endelea kuungana nami. Asante, karibu.
Tuendelee na orodha ya mababa watakatifu. Kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji wa Upashanaji Media. Nikusihi usiache kusubscribe, lakini pia kulike ama kutoa maoni yako kuhusiana na simulizi hii ya historia ya mababa watakatifu. Na kikubwa zaidi, uendelee kushare katika magrupu mengine na hasa ya mitandao ya kijamii ili kupanua wigo mpana wa upashanaji habari. Tumwangalie Baba Mtakatifu Eugenius wa tatu ambaye alikuwa ni Baba Mtakatifu wa 167 kuanzia mwaka 1145 hadi mwaka 1153. Huyu alikuwa mmonaki na mwanafunzi wa Mtakatifu Bernhard. Hata akiwa papa aliendelea kuwa na hali ya utawa. Wakati wake kitabu chenye sheria za kanisa kinachoitwa Hati ya Gelasiani kilitengenezwa. Akafuatiwa na Baba Mtakatifu Anastasio wa nne ambaye alikuwa ni wa 168 kuanzia mwaka 1153 hadi mwaka 1154. Huyu alikuwa mpole sana. Alifuatiwa na Baba Mtakatifu wa 169 Adriano wa nne mwaka 1154 hadi mwaka 1159. Papa huyu ni papa wa pekee aliyetoka Uingereza. Alipata matata sana katika mji wa Roma katika uhusiano wake na Kaisari. Habari zake zinafanana na zile za Baba Mtakatifu Gregory wa saba. Akafuatiwa na Baba Mtakatifu wa 170 Alexander wa tatu kuanzia mwaka 1159 hadi mwaka 1181. Papa huyu anajulikana kwa tabia yake ya kutumia kiasi, lakini alipata matata kwa sababu mara nne mapapa wa bandia walijaribu kumwondoa. Mwaka 1179 mtaguso wa 11 katika Laterano ulitoa sheria mpya za kumchagua papa. Akafuatiwa na Baba Mtakatifu wa 171 Lucius wa tatu ambaye alidumu kuanzia mwaka 1181 hadi mwaka 1185. Wakati wake jambo baya sana liliingia katika kanisa kwa ajili ya kuwashinda wasiofundisha imani ya kweli. Baraza la utafiti, kwa Kiingereza Inquisition, liliwekwa. Jambo hili limeleta masikitiko mengi katika kanisa. Baba Mtakatifu wa 172 Albano wa tatu kuanzia mwaka 1185 hadi mwaka 1187. Papa huyu alishindwa kuishi huko Roma kwa sababu ya matatizo ya kisiasa. Alijitahidi sana kuleta amani na haki. Hatimaye akafuatiwa na Baba Mtakatifu aliyedumu kwa miezi miwili tu, naye ni Gregory wa saba ambaye alikuwa ni Baba Mtakatifu wa 173 kwa mwaka 1187. Aliishi katika mji wa Pisa. Alijaribu kutuliza mafarakano kati ya kanisa na serikali. Alishindwa kufika Roma. Akafuatiwa na Baba Mtakatifu wa 174 Clementi wa tatu kuanzia mwaka 1187 hadi mwaka 1191. Alifaulu kurudi Roma na kuikubali serikali ya mji na alipatana na Kaisari.
Kaisari huyo alikwenda na jeshi lake kule Palestina, lakini alikufa njiani katika mto. Akafuatiwa na Baba Mtakatifu wa 175 Celestinus wa tatu kuanzia mwaka 1191 hadi mwaka 1198. Alipochaguliwa alikuwa na miaka 85. Kabla ya kufa kwake, mahusiano na Kaisari yalivurugika tena. Na mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Upashanaji Media, kwa leo niweke nukta hapa kwa Baba Mtakatifu wa 175 Celestinus wa tatu. Kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, nikikusii usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika magrupu mengine ili kupanua wigo mpana wa upashanaji habari. Tumsifu Yesu Kristo.
Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa makala haya ya mababa watakatifu ama orodha ya mababa watakatifu kuanzia Mtume Petro, ninakushukuru kwa kushiriki kuanzia mwanzo hadi kufikia mwisho wa makala haya, na niendelee kukushukuru sana kwa kuendelea kusubscribe, kushare na kucomment, lakini pia kulike. Kwa ujumla, kwa leo sina la ziada, niishie hapa. Asante na kwaheri.